Sasa bana, kumekuwa na gumzo, wachezaji wawili wamekuwa na ni gumzo zaidi kwa kipindi cha wiki mbili sasa ama moja na nusu. Onyango alisababisha penalti dhidi ya Yanga na baadaye akasawazisha bao, mwisho ikawa ni 1-1. Gumzo likafuata juzi tu ambako jana mara baada ya kuzushiwa pia kuwa na corona baada ya kuitwa Harambee Stars, tayari uongozi wa Simba umesema ana maumivu ya goti na si kama inavyoelezwa na mashabiki wapenda soka wa Kenya. Lakini Chama amekuwa ni gumzo lake na kwamba anayatia na Yanga ambako ananyatiwa pia na Young Africans, na pia maneno ya moja ya wajumbe wa siku nyingi wa Simba Zakaria Hans Poppe ambaye pia alituhumu mcheza chini ya kiwango. Yanga wameendelea pia kuwatisha Simba kuhusiana na Chama kwa kile ambacho wamekuwa wakiweka maneno mengi ya mafumbo, akionekana sehemu ya mkakati pia wa kuwapa hofu wekundu wa Msimbazi Simba, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa pia kimekuwa kikichukua nafasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii kikizungumzwa na kiwekwa bayana pia kwamba Chama ataenda upande wa pili, na alisikika pia moja ya waandamizi kwa maana ya wadhamini kutoka GSM Hersi Said Engineer akiweka bayana kupitia East Africa Radio kwamba endapo hata wakimhitaji Chama hawawezi kumkosa, licha ya kwamba wanaheshimu na wanafahamu kwamba ana mkataba dhidi ya wekundu hao wa Msimbazi Simba, lakini endapo kama wakiweka dhamira ya kumhitaji wanaamini kwamba hawawezi kumkosa. Hicho ndicho ambacho alikizungumza Hersi Said na kupitia pia East Africa Radio, na nilikujuza pia moja kwa moja taarifa hiyo. Sasa taarifa ya ufafanuzi kuhusu kile kinachoendelea kuhusu Chama pamoja na uongozi wa Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, Chama mwenyewe ameweka bayana wakati anafanya mawasiliano na mahojiano. Baadhi ya mashabiki pia wamekuwa na hofu sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na wamekuwa na mjadala mkubwa kuhusu kile kinachoendelea na kama inaweza kuwa hivyo. Kumbukwe mkataba wake utamalizika mwishoni, itakuwa ni mwezi wa 7 mwaka 2021. Kwa hiyo bado yupo Simba hata kabla hajaongeza mkataba, na hivyo moja ya vitu ambavyo watu wengi nadhani huenda wakawa na mazungumzo juu yake na kile kinachoendelea na mustakabali mzima wa hali halisi ya taarifa ni moja ya vitu ambavyo inabidi uweze kuvifahamu, ambako imefahamika kuwa kiungo mchezeshaji raia wa Zambia Clatous Chama amekataa mkataba wa miaka miwili wa Simba wenye dau la shilingi milioni 150 huku watani zao wa jadi wakimtengea milioni 300. Kiungo huyo fundi wa karibu alielezwa amegomea mkataba wa miaka miwili na kuendelea kuichezea Simba, huku akiwataka pia viongozi kusubiri hadi mkataba wake utakapomalizika mwishoni mwa msimu huu. Yanga hivi karibuni imeelezwa imeanza mazungumzo ya siri na meneja wa kiungo huyo kwa ajili ya kuhitaji huduma yake msimu ujao mara baada ya mkataba wake kumalizika Simba. Taarifa zinaeleza kuwa Yanga imerejea kimya kimya kwa meneja wa kiungo huyo kwa ajili ya kuanza mazungumzo ya awali ili wafanikishe mipango yao ya kumsajili Chama ambaye ni tegemeo hivi sasa kwenye kikosi cha Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa kiungo huyo kabla ya mchezo wa Dar es Salaam Derby alifanya kikao na mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu kama Mo kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya mwisho kukamilisha dili hilo la usajili. Ameongeza kuwa mabosi wa Simba wamemwekea kitita cha shilingi milioni 150 ambayo alitengewa ili asain, akagoma, huku pia kwa kiasi kikubwa akiomba kuongezewa mkataba huo mwishoni mwa msimu. Vita kubwa ipo kimya kimya kati ya vigogo wa Simba na Yanga ambao wote wanawania saini ya Chama katika msimu ujao, licha ya kuwepo kwa taarifa za kukanusha kwa nyota huyo aendelee kubaki Msimbazi. Siku moja kabla ya mchezo Dar es Salaam Derby, viongozi wa Simba walifanya kikao na Chama. Katika kikao hicho, viongozi wameonekana kumshawishi kiungo huyo asaini mkataba wa miaka miwili wa dau la milioni 150. Wakati Simba wakitaja dau hilo, Yanga wenyewe wanafanya mipango ya kimya kimya ambao wenyewe wapo tayari kumpa shilingi milioni 300 asaini mkataba wa miaka miwili Jangwani, amesema mtoa taarifa huyo. Chama alilaumiwa na mashabiki wengi wa Simba kwa kucheza chini ya kiwango katika pambano dhidi ya Yanga Novemba 7. Mjumbe wa kamati ya usajili wa mashindano ya Yanga ambaye pia ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said hivi karibuni pia alisema kama uongozi tupo tayari kusajili na kama tukimhitaji Chama tuhakikishie hatutoweza kumkosa, ikiwa ni kauli ya kishujaa kweli kweli ambayo alizungumza Hersi Said, na amekuwa ni moja ya watu ambao wamekuwa tishio zaidi kwenye usajili wa siku za hivi karibuni. Yote kwa yote ni moja kati ya vitu ambavyo Vimeweza kuwa katika mazungumzo makubwa. Tuanze na kauli ya Haji Sunday Manara, kila alichokiandika Manara kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, kabla hatujaangalia kauli ya kukanusha ya Clatous Chama. Manara aliweka picha ya Chama na kuandika, wana Simba bad luck, leo kazi zilikuwa nyingi, sikuweza kuingia huku mtandaoni kwa muda mrefu. Nimeona utopolo wana seti agenda ya kusudi la kuitoa nchi kujadili maamuzi ya refa tarehe 7 na kuzuia uzushi wa kumsajili Chama. Ukitaka kuamini wanaseti ajenda hii, namna wanavyotumia nguvu kubwa kupitia watu wao na waandishi maalum kuaminisha huo uzuzu katika propaganda tunaita quick score propaganda. Guys, Chama ni mchezaji wa Simba na dili yake ndio vile, period. Turudi kwa Mwinyi Mkuu hivi sasa. Yeye anachokisema Manara ni kwamba baadhi ya watu wanatumika, lakini wanatumia nguvu kubwa kuweza kuondoa ajenda ya kujadili kuhusu referee. Oscar Junior tunafahamu ni mmoja kati ya waandishi, anasema mbona unatumia nguvu kubwa kwa stori za uzushi? Nguvu hiyo mnaruhusiwa nyie mnaojiita wachambuzi, sio? Guardiola akaandika hivyo. Sasa Chama mwenyewe ambaye ndio mhusika mkuu kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, yalionekana maoni mbalimbali akizungumza ama akiajibu kwenye comments za mashabiki mbalimbali waliokuwa akimuuliza, haswa wa Simba ambao wanaonekana kumhoji na kumuuliza kuhusu yeye kubakia Simba, je, atasaini mkataba mwingine ama la? Alionekana akijibu kwamba you can't complain with rumors, huwezi kujadili kuhusu tetesi, kwani hii ni mara ya kwanza wamesema. Let's not get twisted, tusiruhusu kuweza kutolewa kwenye reli. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Chama alivijibu kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram mara baada ya kuulizwa na moja ya shabiki anaitwa Sagama Dunda ambaye anaambia not a crime, disclose some previous in your contact, XP those expire date, those of time bars, just like a ripe banana that gets good price or is a player who is demand become calling at is get an end. Your suggestion that our team needs to offer him contact with good teams insert leather, although taken by spite, suppose he has 4 years contract before expire. How can you enter the negotiation in such? Hii ni moja kati ya vitu ambavyo huyu shabiki alionekana kuhoji kutoka kwa Chama kutaka kupata ufafanuzi, lakini mwisho wa siku Chama mwenyewe akatoa ufafanuzi kwamba hakuna haja ya kujihusisha na tetesi, na ukweli ni kwamba ni sio mara ya kwanza kujihusisha ama kuweza kuzungumza kuhusu hilo jambo, na hivyo amekanusha kuhusu taarifa hiyo. Lakini kuhusiana na kingine alichokanusha ni kwamba kuna mtu alimwambia kaka wanatusumbua, kaka Yanga wanatusumbua sana, akamwambia don't mind them, usijali, usiwajali, come to Young African bro. Akamwambia good try, I'm ready to, don't forget that. Akamwambia ni vizuri kujaribu, lakini bado mimi ni mwekundu, kwa maana ya Msimbazi Simba. Please clear the rumors that here. Akamwambia I totally understand bro, but may I advise is don't get twisted. Akamwambia ni kushauri usiyumbishwe. Hiyo ama hayo ndio alikuwa majibu ya Clatous Chama ambaye ndio mhusika wa hili tukio linaloendelea, Yanga akihusishwa na alionekana pia Antoa Nugaz akiwa anaandika jambo. Aliposti jezi nambari 17 akaandika tabia ya kutokusema ukweli huwa haidumu, hivi karibuni tutajua mbivu na mbichi. Asante sana mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Engineer Hersi Said na Senzo Mbatha Masingiza, akiwa ameweza kuwataga, lakini mwisho wa siku Chama mwenyewe anakanusha na kudai kwamba yeye bado ni mwekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Kevin Nova, 29, uko wapi niambie. Baada ya hapo niachie maoni yako hapo. Nadhani swala hili litafikia ukomo lini?